Kwenye kisima cha Yakobo
Yesu aliketi akiwa amechoka sana, yapata saa 6 mchana, aliketi kisimani.
Mara akaja mwanamke Msamaria
kuteka maji. Yesu akamwambia mwanamke, nipe maji ninywe, nina kiu, nipe maji ninywe, nina kiu, nipe maji ninywe. Mwanamke akamwambia Yesu, imekuwaje wewe Myahudi utake maji kwangu na mimi Msamaria? Haiwezekani hata kidogo, hatuchangamani hata kidogo. Mwanamke hakujua anazungumza na nani. Yesu akamwambia mwanamke, laiti ungelijua huyo hakuombaye maji ungempa naye akupe maji ya uzima, usione kiu milele na milele. Maisha ya mwanamke yalikuwa wazi machoni pa Yesu. Siri za maisha yake yote ziliwekwa wazi na Yesu. Mwanamke akapigwa na butwa, huyu ni mtu wa namna gani anayeweza kusoma mioyo ya watu na kujua yaliyomo ndani? Anayeweza kusoma mioyo ya watu na kujua yaliyomo ndani ni Yesu, anayejua shida zako. Ni Yesu anayeweza kusoma mioyo. Ni Yesu anayejua shida zako. Ni Yesu anayeweza kusoma mioyo. Mbele zake hakuna tunaloweza kumficha. Yeye ni mwanzo na mwisho, anajua mwanzo na mwisho wetu. Yeye ni mwanzo na mwisho, anajua mwanzo na mwisho wetu. Ni Yesu anayejua shida zako. Ni Yesu anayeweza kusoma mioyo. Ni Yesu anayejua shida zako. Ni Yesu anayeweza kusoma mioyo. Ni